Total formation. Kwa hiyo pale alipoingia Mudathir naye anacheza total football, anakwenda na kushuka. Ndio maana ukaona game tumekamata na tumefanya attempt za kutosha, lakini bahati haikuwa yetu. Lakini mchezo ni mzuri na tuna uwezo kabisa wa kujiuliza na kwenda kushinda mechi.
Ni kipi ambacho kimesababisha mpaka timu ya Tanzania kutoka kukosa matokeo?
Tumekosa matokeo kwa sababu ndogo sana, sababu ni ndogo ndogo sana. Mwalimu anatakiwa kufanya katika mechi ijayo, wachezaji wetu lazima waongezewe pumzi, lazima wafanye mazoezi ya kukimbia, wapate pumzi.
Natumia simu na mic.
Kwa mfano, ukija kwa Mzize, kipindi cha kwanza alicheza vizuri, kipindi cha pili unasema akakata.
Natumia simu na mic pale.
Kwa hiyo akikata mchezaji pumzi anapoteza ball balance. Mchezaji akipoteza ball balance anapoteza ball control. Mchezaji akipoteza ball control hatuwezi kumove mbele. Ndio kitu sasa alitakiwa mwalimu amtoe Mzize amuingize labda Chasambi ambaye ana nguvu, anakimbia. Kwa mfano kuna attempt ambayo tulifanya za dakika za mwisho hizi, angekuwa ni Chasambi asingetani nyuma, angeweza kwenda mbele na kwa ni vitu vidogo vya kurekebisha, na timu yetu bado sio mbaya, ina uwezo wa kucheza vizuri na tunaweza tukapata matokeo kwa ugenini.
Watu wengi wameingia unyonge, unawaambiaje?
Watu wasiingie unyonge, kwa sababu mchezo wa mpira una matokeo ya aina tatu: ushindi, kufungwa na draw. Sisi tumetoa draw, bado hatujapoteza. Tuna uwezo wa kujiuliza, kwa sababu tumeshawaona wanavyocheza, tumeshatazama mchezo wao. Mwalimu akikaa na benchi lake la ufundi, wana uwezo kabisa wa kuangalia mapungufu yetu na kurekebisha, na hatimaye tukaenda tukashinda mechi. Watanzania wasiwe wanyonge, wala Watanzania wasirudi nyuma. Tutoe hamasa, tuhamasishane. Tuna uwezo mkubwa wa kwenda kubadilisha matokeo na mambo ya
Watu wanaliwaza kundi ni gumu sana.
kundi sio gumu, kwa sababu ukiangalia kwa historia ya soka, ligi yetu ni ligi bora, ligi namba 3 kwa Afrika. Kwa hiyo inatoa wachezaji bora, inatoa wachezaji wazuri, ina mchanganyiko wa wachezaji kutoka nje. Timu zetu tumetoa timu karibia 4 kwenda mashindano ya kimataifa. Hizi rekodi za kimataifa peke yake ni ubora wa nchi, ubora wa ligi, ubora wa timu ya taifa. Kwa hiyo kundi letu si kundi gumu namna hii, tuna uwezo wa kwenda kucheza mpira na tuna uwezo wa kwenda kubadilisha mambo.
Unadhani kukosekana kwa Samatta na Msuva ni sababu ya matokeo leo?
Sio sababu ya matokeo ya leo, lakini pia ni sababu ya kukosa ushindi, kwa sababu wachezaji kama wale ni wachezaji ambao wana uzoefu wa kutosha wa mechi za kimataifa. Wachezaji kama wale ni wachezaji ambao unapompigia mpira kwenye mazingira magumu, jambo la kwanza analolifanya ni kuonyesha control kwa kuzuia mpira, kuupokea vizuri na kuucheza mpira vizuri, hata kama akimbizi. Lakini Samatta na Msuva ni wachezaji muhimu kwa timu ya taifa. Alafu pia tusisahau wale pia ni Watanzania, kwa hiyo hakuna sababu ya kusema wale hawana umuhimu.
Kwa hiyo inategemea kwamba kocha wafikirie tena kwa mara ya pili swala la kukosekana kwa Samatta na Msuva na waweze kurudishwa kwenye kikosi.
Wale warudi kwenye kikosi kwa sababu wana umuhimu wao. Unajua malegend wale ni wachezaji malegend, lakini bado ni wachezaji wamecheza mechi nyingi za kimataifa. Kwa hiyo kuwaleta wale ni jambo la msingi tu ambalo litakuja kuweza kusaidia kuipush timu. Ukiwapata wachezaji kama wale, wana uwezo wa kupush timu na wana uwezo wa kupeleka matokeo mbele. Na ndio maana hata Samatta akiwepo kwenye timu, hata kama akabe huwa hatolewi, anabaki kwa sababu ni wakati wowote, muda wowote anaweza kubadilisha matokeo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumwacha Mbwana wala hakuna sababu ya kumwacha Msuva. Ni wachezaji muhimu, alafu ni Watanzania, na hii ni mechi ya timu ya taifa, watu wanakwenda kulipigania taifa. Kwa wale ni Watanzania, ni wanajeshi wetu, lazima tuwalete.